Leo ni siku ya pili ya maonyesho ya Nanenane. Hali ya Mbeya ni ya baridi wastani. Mara baada ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango kuzindua maonyesho haya na kutoa maelekezo kuwa hakuna kiingilio, na waona wakazi wa Mbeya wakimiminika kwa wingi kwa yanayofanyika hapa jijini kwa mwaka wa pili mfululizo. Nami naingia ndani nijionee kuna nini. Ungana nami kutoka Sematv tukajionee.
Wanaonyesha, lakini pia wanauza. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba mtu akinunua hapa ahakikishe anadai risiti yake halali ya mauzo aliyolipa. Lakini pia wale wauzaji watakaofanikiwa kuuza wahakikishe wanatoa risiti kwa mujibu wa pesa ambayo wameipokea, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria, ili kusudi kuepukana na ile kuvutana vutana, kwa sababu ukitoa risiti unaichangia nchi yako.
Wale wote ambao ni wakulima wa kati, wakulima wadogo, wakulima wakubwa watembelee banda letu hapa ili wajue specific au kwa moja kwa moja ni vitu gani vimesamehewa na gharama zake zilizosamehewa ni kiasi gani, ili anapoagiza hizo zana kwa ajili ya kuboresha kilimo iwe rahisi kwake na siku ya mwisho kilimo kiwe na tija.
Kutoka viwanja hivi vya John Mwakangale jijini Mbeya, endelea kutazama Sematv kwa habari mbalimbali.